Kamatwa.
Amen.
Nimeamuru sauti yangu iko salama.
Amen.
Mauti na uzima
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi.
Huwa katika uweza wa ulimi. Naomba mrudie tena, hao mama hawajanisikia.
Mauti na uzima.
Usiende mbali.
Mauti na uzima.
Usiende mbali kabisa. Ukiwa hapa hapa kwenye biashara yako, unasema biashara yangu pokea ustawi katika jina la Yesu. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa chale, wa askofu, wa rais, Uwezo wa nani?
Hapana. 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 Uwezo wa ulimi wako mwenyewe.
Uwezo wa nani?
Uwezo wa ulimi wa mfanyabiashara na huyu mama.
Uwezo wa nani?
Uwezo wa ulimi wako mwenyewe.
Anasemaje?
Mauti na uzima Huwa katika uwezo wa ulimi.
na uzima huwa wapi? Huwa wapi?
Huwa katika uwezo wa ulimi.
Na nini kinatokea baada ya hapo?
Anasema hivi,
Ndio.
Na wao waupendao
Na wao waupendao, Wanaopenda kuutumia ulimi wao vizuri, watakula matunda, Watakula matunda Ukisema ai, ya leo biashara ni mbaya, biashara sio mbaya.
watakula matunda yake. Matunda yake. yake.
Unajua Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Bwana atusaidie.
Amen.
Mungu wetu ni nini?
Mungu wa mipango.
Hata sisi tumesema tunafanya nini? Biashara. Bwana atusaidie.
Amen.
Biblia imesema ukusanye chakula chake wakati wa mavuno. Kuna wakati mama biashara ilistawi sana, si ndio? Sana. Wakati ule ilipostawi sana, ulitakiwa uweke akiba kwa ajili ya miezi hii ambayo ni mibaya. Tunalaumu tu, oh jamani, Bwana umeniacha. Bwana hajakuacha.
Amen.
Bwana alikubariki kipindi kile. Bwana alijua kuna miezi minne hapa mbeleni ya Januari itakutesa. Kwa hiyo akakwambia weka akiba ili miezi minne ucheke wakati ujao. Bwana atusaidie. Wakati wenzako wanalia, wewe uliweka akiba kwa ajili ya miezi hapa migumu, katika jina la Yesu. Sema ufahamu wangu, pokea matunda.
Ufahamu wangu, Pokea matunda.
Sema ufahamu wangu, pokea matunda.
Ufahamu wangu, Pokea matunda.
Sema ufahamu wangu, pokea matunda.
Ufahamu wangu, Pokea matunda.
Ufahamu wangu, pokea matunda.
Ufahamu wangu, Pokea matunda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema sintakiri kushindwa, hata kama kuna kushindwa, Mimi ninatangaza,
Sintakiri kushindwa, hata kama kuna kushindwa. Mimi
Ninatangaza.
Sintakuwa miongoni
Sintakuwa
miongoni watu ambao Wanaokiri kushindwa.
mwa watu ambao wanaokiri kushindwa. Mimi ninashinda na zaidi
Ninashinda
zaidi Kushinda.
ya kushinda. Ufahamu wangu umefunguliwa.
Ufahamu wangu Umefunguliwa.
Sema tena, umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Sema ufahamu wangu umefunguliwa.
Ufahamu wangu Umefunguliwa.
Mama, usilie kwa ajili ya Januari.
Kwa jina la Yesu.
Mungu amekupa mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, ili miezi hii mitano uliyopewa ilishe miezi mitano ya hapa mbele migumu katika jina la Yesu.
Amen.
Usilie.
Amina.
Nasema usilie, songa mbele kiujasiri.
Amina, amina.
Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Mstari wa 3. Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 11 naenda kumalizia. Ufunuo sura ya 3, naomba masikio yako yafunguliwe mapema kabisa, maana ndio saa yetu ya kumalizia katika jina la Yesu.
Amen.
Ni saa ya kukuachia nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hautaogopa chochote, hautatishwa na mtu yoyote. Utasonga mbele ukiwa na hizi nondo, utasonga mbele ukiwa na ujasiri, utatembea, utasema Bwana, haijalishi kuna mapito magumu, mimi ni yule ambaye ninayesaidiwa na Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi ni wale tuliokombolewa, si kwa vitu vinavyoharibika, bali ni kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Usituone na vimwili vidogo hivi mama. Tumepitia katikati ya majaribu magumu na tumemwona Yesu akitushindia.
Amen.
Nasema hatutarudi nyuma, tunasonga mbele. Haijalishi watu wanasema nini, sisi tunajua tulikotoka na tunakokwenda. Sisi tunajua. Mama, unajua ulikotoka na biashara yako. Asikuambie mtu hii biashara haifai, inafaa tena. Nasema hiyo biashara inafaa, hiyo biashara itazaa vitu vikubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Tusome
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 11.
sura ya 3 na mstari wa 11. Ndio, wakatisha tamaa wako hapa.
Neno la Mungu linasema, naja upesi.
Ndio, Wakatisha tamaa wako hapa, Wakatishaji wa tamaa wako kwenye hiki kipengele. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Wakatisha tamaa wapo, wanaosema haiwezekani wapo, lakini sisi tumebeba habari njema ya kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amen. Usikate tamaa. Usirudi nyuma. Amen.
Yote yanawezekana kwake yeye anayemsikiliza Mungu, atamfundisha namna ya kupata faida.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Mfalme. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusomee 11.
Narudia neno hili mstari wa 11.
Ndio, ndio.
Naja upesi.
Naja upesi, shika sana ulichonacho.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako.
Hivi sio hajasema shetani, amesema nani?
Amesema asije mtu.
Asije arudia tena, umekosea.
Asije mtu. Imesema hivi, naja upesi.
Ndio, naam. Naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu, asije mtu.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu. Asije mtu
Brother, anayekutoa kwenye njia ni mtu.
akaitwaa taji yako.
Naweza kuja kwenye maisha yako nikakwambia, unajua maisha ni magumu sana, unajua mwaka uwezekani. Mtu, mtu, mtu.
Amen. Amen.
Asije mtu akaondoa ujasiri wako, asije mtu akaondoa ushujaa wako, asije mtu akakwambia haiwezekani.
Amen.
Nasema inawezekana.
Amen. Ana.